Mamlaka za mapato Afrika Mashariki zimekutana ili kutengeneza mfumo wa ndani wa kodi ambao utatumiwa na nchi wanachama wa jumuiya hiyo, ambao utapunguza gharama lakini pia utaongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato. Mfumo huo umelenga kutumia wataalamu wa ndani kuutengeneza, ambapo maafisa wanaoshughulika na mifumo ya TEHAMA kwenye mamlaka za mapato za nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana jijini Arusha ili kuona namna watakavyounda mfumo huo.
Kwa majina naitwa Jacob Aliet, mwenyekiti wa ICT Technical Committee ya East Africa Revenue Authorities, imetoka KRA, na tuko hapa Arusha kuhakikisha tumetengeneza system ya domestic tax ambayo utatumia katika hizi revenue authorities, na tunataka kutumia ujuzi tulio nao sisi wenyewe bila kutoa suppliers wa kutoka nje. So nia ya hii initiative ni kuensure kwamba tusitumie pesa nyingi kununua system na kumaintain system kama hiyo. Ndio kwamba tuweze kupeana services za revenue administration bila kutumia pesa nyingi.
Sawa, mimi naitwa Emmanuel Mahinga, ninafanya kazi TRA kama naibu mkurugenzi nayeshughulikia strategy, design and system development. Well, tumekutana hapa kwanza kufuatia maelekezo ya wakuu wa mamlaka hizi za East Africa. Nchi zilizokutana hapa ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, alafu South Sudan, Tanzania na wenzetu wa Zanzibar, ambapo tulikuwa tumeelekezwa na wakuu wetu wa mamlaka kwamba tuangalie namna gani ambavyo tutatengeneza mifumo ya TEHAMA ambayo inaweza ikasaidia kukusanya mapato katika nchi hizi, lakini pia ikaweza kutumia fedha kidogo kuliko ambavyo sasa inatumia. Na sasa sisi tumekaa kujadiliana kuona namna gani jambo hili litafanyika ili tuweze kuweka mrejesho kwa wakuu hawa wa nchi hizi za wakuu wa mamlaka za mapato za nchi hizo ambazo nimezitaja. Tishio la usalama wa mtandao ni mtambuka. Mifumo yenyewe tunavyoijenga tunaweka elements za kiusalama ndani yake. Lakini pia sheria za nchi zinatutaka tu comply na masuala ya kiusalama. Kwa hiyo mambo haya yote wakati wa ujenzi wa mifumo huwa tunayatilia maanani. Lakini swala la usalama ni swala endelevu. Kwa wakati wote tunafanya mapitio ya mifumo yetu, tunafanya mapitio ya software zetu tunazojenga na kuangalia maeneo ambayo ya kurekebisha ili kuhakikisha kwamba system hizi ziko salama kwa ajili ya matumizi ya mamlaka hizi na pia kuhakikisha kwamba taarifa zinazokusanywa haziendi kwenye mikono ambayo sio salama.
Nao wawakilishi kutoka mamlaka za mapato za Burundi na Zanzibar wamesema mfumo wa pamoja wa kodi utatoa fursa nzuri kwa mamlaka kujifunza kwa wengine, hasa wale waliopiga hatua.
Kwa majina naitwa Giselle Habonimana, I'm from OBR Burundi. Itatusaidia kuendelesha our revenue authorities and we will benefit from experience of others revenue authorities. So itatusaidia sana. Kama sisi in our revenue authority we still a bit behind for other wengine wanani ma revenue authorities, so we will learn from our fellow colleagues.
Kwa majina naitwa Asma Hamis Hassan, natokea Zanzibar Revenue Authority, ni business analyst. Tupo hapa Arusha kwenye mkutano kutoka nchi saba za ukusanyaji kodi, Revenue Authorities, na tupo kwa lengo la kuwa na common system kwa nchi zote ambazo mfumo huu ambao tunatarajia utakuwa una manufaa mbalimbali, ikiwemo utatusaidia kuwa na mfumo ambao utakuwa una features ambazo zinafanana kwa authority zote, ambao pia mfumo huu tunatarajia unaweza kuwa builded na staff wa ndani ambao itatusaidia sana. Kwanza itatusaidia ku save cost, lakini pia itatusaidia kuwa builded in capacity kwa staff wa ndani, lakini pia itatusaidia Kuwa na system ambayo itaweza kukidhi yale mahitaji kama Revenue Authority kwa ajili ya kukusanya kodi na kuongeza mapato. Kwa kikubwa zaidi tunatarajia kuongeza ukusanyaji wa mapato na kuziba mianya ya upotevu wa mapato.
Mfumo huo utakaokuwa na vitu vinavyofanana kwa mamlaka zote, yani features, hivyo umelenga kukidhi mahitaji ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.